Naitwa Isaac Stume Ladi na hii ni Moz Public TV. Kikubwa ni kwamba unatakiwa kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na kadhalika. Tunapatikana huko kama Moz Public TV. Na hapa leo tuko na Director Kasi, tuko naye location hapa, na hii location amehusika sana ndani hapa. Ni location ambayo ni ya Fighter featuring Moda, na ngoja tupige naye story afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Wapo vipi?
Safi, nakuaje?
Dua.
Ndio, Kasi kama Kasi. Ndio. Na leo hapa tuko location, labda kuna kipi kipi ambacho kwa upande wako wewe kama shooter tuliyekuona hapa umetengeneza labda?
Ya hapo kipi hapo unaona hakuna kipya maana vyote hapo ni vitu ambavyo tumekalia chini tukatengeneza. Ya.
Na hizi idea zote ambazo tumeziona hapa kweli zimetokana na wewe na director wako ama vipi?
Hizi idea hapa tumekaa chini yani brand kama brand ya Wanandoto. Ya, ndo tukafanya hizo idea hizi zote hapo ambazo unaona. Ya.
Ya, na Kasi kama Kasi kwenye Wanandoto ana miaka mingapi hivi watu wanaweza kujiuliza?
Kasi kwenye Wanandoto bado mchanga sana, bado sijawa hata na miaka mingi. Yaani kama ni mwaka mmoja au miaka miwili tu hivi. Ya.
Ya, na kati ya hiyo miaka miwili labda una ngoma ngapi ambazo ushazifanya wewe kama wewe kule Wanandoto?
Zipo nyingi sana, siwezi nikahesabu. Ya, ni nyingi.
Ndio. Na nyimbo gani ambayo imekutambulisha wewe kama Kasi kwa vile unavyoziona zinavyotengenezwa huko?
Wimbo ambao umenitambulisha mimi kama Kasi, wimbo ambao wameimba hapa All Star wasanii wameimbia Mama Bilola. Nafikiri ndio wimbo ambao ulinitambulisha na tena ndio wimbo ambao na mimi ulinipa changamoto kwa kuunganisha, maana ulikuwa mrefu sana. Na kila msanii nini, yani unataka uunganishe kila msanii apende sehemu yake. Ya.
Na kipi sasa ukiachana na hizi vurugu za location, kipi kingine ambacho ukikutana nacho labda huku location unaona unavurugwa kwa upande wako?
Msanii kunisumbua. Ya, hicho hapo kinanisumbuaga sana. Nikimuelekeza hivi anakataa, ninavyomuelekeza anisumbuaga sana. Ya.
Ushakutana labda location na wasanii wamelewa nini?
Hizo location zipo, nishakutana nazo sana. Wasanii wanaleo, unamuelekeza hivi anafanya hivi, anafanya hivi. Ya.
Ni kipi sasa cha kuwashauri labda kwa upande wako wewe kama Kasi?
Ya, mia ambacho nitawashauri ni wajue kama hii ni kazi. Na kazi inaomba ubunifu na mtu atulie, kwa sababu sio kama unalewa pombe zako ndo uanze uwe usikilizi kila mtu, hapana. Ya.
Vizuri sana. Na kuna madada wanasema kwamba nyie mnawafanyisha kazi kama madirector na amwapi hela ya makeup, amwapi hela za nguo na nini. Kwa upande wako wewe unaona hichi kinaweza kikapendeza labda?
Hicho hapo kwa upande wetu sisi, sisemi Wanandoto, nasema upande wetu hapa nyumbani kwetu. Bado tungali loko sana. Kwa sababu siwezi nikamwambia video vixen apige makeup ama nimlipie nguo wakati nguo nani wimbo wenyewe unaongelea maisha magumu. Kwa kuna ngoma zile za kufanyiwa makeup zipo. Na waga wanafanyiwa makeup. Kwa ngoma ikihitaji vixen afanyiwe makeup, itafanyiwa tu makeup chap. Lakini kama ngoma zetu za wasanii wetu wa hapa, wengi hawaimbi ngoma za vixen mpaka afanyiwe makeup, hapana. Ya, ni kama vitu kama hivyo.
Kwa upande wa nguo na penyewe labda una lipi la kuongelea?
Na upande wa nguo hapo, unajua tena maisha yetu bado blaza. Ya, kwa ni kufuatana kwanza na msanii mwenyewe ambaye anataka rekodi. Maana mimi director siwezi nikanunua nguo nikampa vixen. Hiyo hapo ni kazi ya msanii ule ambaye anashoot. Sijui kama yeye anajipangaje. Uwaga kwanza tunauliza wewe unajipangaje? Mi blaza nipo hivi nipo hivi. Basi poa. Kwa hiyo tunahitaji vixen anakuja na nguo zake. Maana msanii, uwezo wa msanii bado. Lakini ingekuwa ni sisi madirector ndio tena tuwanunulie wasanii wao wa mavixen nguo. Ingekuwa eti wasanii nao wanatupa hizo hela tunanunulia kwanza, sasa tunataka mavixen wetu wavae. Hela za mavixen hizi hapa tunanunua.
Hilo swala wewe kwa upande wako unaonaje? Unaweza kuwa na moja kati ya kuwashauri wasanii wao wanaweka hizo hela za nguo na makeup au vipi?
Ya, mimi ambacho nitashauri kwanza sio wasanii zaidi, nitashauri kwanza wa bosi wa wasanii, mameneja, maana mameneja ndio kidogo wanafelisha wasanii hapa kwetu. Maana utakuta msanii anaandaa kazi kubwa lakini kukosa hela hiyo kazi inaonekana ndogo. Kwa sababu kwanza utahitajika mavixen wavae, wapigwe hizo makeup, watu wawe wengi location, wakule, msanii mwenyewe avae, ana machizi wake, machizi walewe. Kwa sasa inajikuta hela bosi anatuma hela ndogo ambazo zitabana. Na kitu ambacho nitawashauri sasa hivi tasnia yetu ya muziki wa hapa nyumbani sasa hivi kidogo ishapiga hatua. Sio kama zamani.
Kwa wenyewe wajitahidi kuwa wanaachia hela, kwa sababu mtu akiwekeza kitu waga anaachia kwanza hela, kupata hela baadaye. Kwa hiyo ni masuala ya kuwekeza kwanza, mabosi wawekeze kwa wasanii wao. Wao wanatoa hela ili mbeleni hapo wataingiza nao hela nyingi tu. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na kwa upande wa mavixen ambao wanalalamika kitu kama hichi, unaweza kuwa na lipi la kuwajibu labda?
Ya, mimi ambayo nitawajibu mavixen wajue wasanii wanaendeshwa na mabosi. Ya, na sisi madirector hatuna uwezo wa kuwanunulia wao nguo, bali ni wasanii wenyewe ndio wanaweza wakanunua nguo. Lakini sasa madirector, mabosi huo uwezo hawana, labda tuseme. Wanajua tu wamvishe msanii wake na akule na amlipe director, na hiyo vixen mwenyewe ile nguo atafute peke yake.
Na mwaka huu ni mwaka mpya, labda tusubiri nini labda kutoka kwa Kasi kama director wetu?
Ya, mi kuna mawe blaza, mawe yapo ndani sasa hivi. Wasubiri kazi kubwa inakuja kwa kasi. Na huu ni mwaka wangu ambao mtu ambaye alikuwa anijui lazima nijue sasa. Ya, maana kidogo hapa nyuma nishafanya kazi nyingi ambazo watu walikuwa wanaziona lakini walikuwa hawajui kama ni mimi. Ya.
Okay. Labda neno moja tu kwa mashabiki wa Kasi kwa muda huu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea labda hapa kwetu.
Ya, mimi neno moja nitawaambia tu mashabiki zangu, mimi nawapenda sana. Sana tu. Sana, na wazidi kunifuatilia na pia wazidi kufuatilia TV kwa sababu ndo tupo nyumbani na hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo inabidi wafuatilie mambo ya nyumbani, shabiki zangu ambao wako nje ya hapa na ambao wapo hapa wazidi kufuatilia na wazidi kunifuatilia mimi. Ya.
Okay, vizuri sana. Asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumaeladi na hii ni Moz Public TV. Asante.